Sema, huyu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa aya hii sababu nuzul, kuwafikishia ujumbe kama ifuatavyo. Aya inasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kisha akataja kuna Mayahudi na Manaswara ambao hawa aliwaita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, njooni kwenye neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimuabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu tu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye baadhi yetu wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Na wakikengeuka, wakikataa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, basi jawabu linabaki, shuhudieni nyinyi ya kwamba sisi ni Waislamu, tumetii amri ya Mwenyezi Mungu, tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, tumekiri kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu wa kuabudiwa, na tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu kwa amri alizozitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya imegawanya vikundi vitatu katika swali la shekhe wetu namna alivyouliza. Kwa hivyo, kwanza kabisa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitambua kuna vikundi vitatu. Kuna Waislamu, kuna Mayahudi na kuna Wanaswara. Katika hawa alitumwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafikishia ujumbe kuwa waweze kukiri na kushuhudia na kunyenyekea kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na yeye ndiye wa kuabudiwa peke yake na kutegemewa peke yake na kuombwa peke yake. Kisha aya inamalizia mwisho, ikiwa hawatakubali, ikiwa hawatatii na hawatanyenyekea, basi itabaki kwako wewe Muislamu kushuhudia kuwa wewe ni Muislamu, umefikisha ujumbe na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni shahidi. Sasa siku ya mwisho ikifika, watakuwa wenye kuulizwa ili waweze kujibu, je, hoja zetu ziliwafikia? Aya zetu ziliwafikia? Naam. Kulikuwa na mitume, wakaja na vitabu, na baada ya mitume kutoka kulipatikana mashehe kama vile shehe wetu Abu Muhammad alivyouliza, na sisi vile tunang'ang'ana, tunajaribu kufundisha taratibu ili aliyeghafilika na dunia au aliyekosa kufahamu aweze kujua ile haki na kuifuata. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua zaidi kuliko sisi. Anasema baadhi yao baada ya kupata habari ile, kuna wale watakubali, wataingia, Kama huyu dada yetu ametoka kupiga simu saa hizi Aisha, Mwenyezi Mungu amuongoze, amfungulie milango ya elimu. Na kuna wengine watabaki nyuma, watakataa kata kata. Letu sisi kufanya ni nini? Ni kushuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Tutabaki kuwa Waislamu, tuishi kuwa Waislamu, tukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukitarajia malipo mema siku ya Yaumul-Kiyama, siku ya mwisho. Kama vile nilivyoanza kusoma mwanzo, siku hiyo itakuwa ni ngumu, maana Mwenyezi Mungu atatoa amri yake, ardhi nayo itachukua nafasi yake, itawaonesha ushujaa wake, itatingika, itatetemeka na itaondosha mizigo yake yote ili kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu namna alivyoiamrisha kufanya. Pale pale ndipo mwanadamu atakapokimbia helter skelter. Huyu mwanadamu hatakuwa na mahala popote pa kujificha, na wale walioko makaburini watafufuka wote. Kila mmoja atamtizama mwenzake, hatakuwa anamuona kama vile tunaonana na Madina hivi, dada yangu hapa. Itakuwa kile kitakuwa kinaonekana katika macho yako ni ile video ambayo uliyafanya yale uliweza kuyafanya ukiwa duniani, wakati wako ukiwa unatambaa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu kitadhihirisha wema wako uliofanya na ubaya wako uliofanya, na pale pale itabaki wewe kujilaumu nafsi yako au kurudisha shukurani kutokana na kile ulichokifanya. Ndio nikasema kama sio jana ni sasa hivi, usisubiri kesho, maana kesho haijulikani. Kwa hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa kitu gani kinamzuia Muislamu kufuata namna alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka nina aya mbili ambazo nitazisoma kwa maswali haya mawili yote pamoja nikiwa najumulisha. Katika sura ya saba, aya ya 11. Sura ya 7, sikiliza namna anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya 7, kwa sababu ya uchache wa muda naomba nipunguze, lakini ukitaka kusoma vizuri uelewe, uanzie aya ya 11 ukiteremka taratibu. Mimi naanza na 13 alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia Ibilisi baada ya kuamrisha malaika wamsujudie Nabii Adam, wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi alikataa. Sasa sikiliza aya ya 13 katika sura ya 7. Anasema Mwenyezi Mungu, basi ondoka humu, haikufalii kufanya kiburi humo. Haya toka, Hakika wewe uko miongoni mwa wadhalim, madhalim. Akasema Ibilisi, nipe muda. Hilo ni jawabu la swali la shekhi wetu Abu Muhammad. Ibilisi anasema nipe muda mpaka siku watakapofufuliwa viumbe vyote. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala huyu Ibilisi apewe muda. Muda wa kufanya nini? Akasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo unaotaka wewe. Aya inaendelea kusema majadiliano haya ni baina ya Ibilisi na Allah subhanahu wa ta'ala wakati alipokuwa naondolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akasema Ibilisi, umenihukumia upotofu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyoka ili niwapoteze. Hiyo ndio sababu unapata waja wa Mwenyezi Mungu hawako tayari kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, hawako tayari kusikiliza namna alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana huyu Ibilisi amewakalia. Ibilisi anaendelea kusema, nitawakalia katika njia yako iliyonyooka ili wapotee kabisa, kisha nitawafikia hao waja wako, nitawafikia kwa mbele yao na kwa nyuma yao na kuumeni kwao, yani kulia kwao na kushotoni kwao. Wengi katika wao hutawakuta au hautawaona ni wenye kurudisha shukurani kwa neema uliyowajalia. Maneno ya Ibilisi hayo. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toka humo hali ya kuwa wewe ni mwenye kudharauliwa na mwenye kufukuzwa. Kila utakapoenda utakuwa mwenye kufukuzwa, na yeyote atakayekufuata ni miongoni mwao wale waliopotea kama wewe, na wote nitawatia motoni, na nitaijaza Jahannam kwa nyinyi nyote pamoja na wewe Ibilisi mal'un. Hiyo ni aya ya 18 katika Suratul Araf. Kwa hiyo hapa namna alivyouliza shekhe wetu ni kuwa kinachowazuia wanadamu kumsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata na kutii amri na kunyenyekea na kumuomba yeye na kumwabudu yeye peke yake ni huyu Ibilisi aliyelaaniwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliweka ahadi atawakalia mbele yao, nyuma yao, kuliani na kushotoni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye alisema katika kutembea kwake na muda aliyopewa Ibilisi, namna alivyoomba, atakuwa mwenye kudhalilishwa na Muislamu, atakuwa mwenye kufukuzwa kila sehemu. Na alitafsiri Rasulu sallallahu alaihi wasallam katika sura ya 16 aya ya 98.
Sura ya 16, kwa wale wanasikiliza na kufuatilia, nitaisoma kwa faida, manake hili swali ni swali lina faida kubwa sana. Sura ya 16 aya ya 98 anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukitaka kuisoma Qur'an ni wajibu mwanzo kabisa piga audhu billahi minashaitani rajim. Kwanza jikinge na ibilisi aliyelaaniwa kutoka kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akulinde na huyo sheitani aliyefukuzwa. Kisha utakuwa mwenye kuwa na utulivu, utakuwa mwenye kuwa na amani. Maana aya ya 99 inasema hakika yeye ibilisi hana nguvu juu ya wale walioamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanaomtegemea Mola wao, wakasimama kwa Mola wao, wakamuomba Mola wao na wakawa wanamwabudu Mola wao peke yake. Ibilisi hana nguvu kwao. Rasulu sallallahu alaihi wasallam ametafsiri aya hii akasema, unaposema audhu billahi minashaitani rajim, basi ibilisi huondoka katika ile sehemu ulioko akakwenda mbio, yani ile speed sawa na mwangaza. Na katika wale ambao wamesomea elimu ya engineering wanakubaliana kuwa light travels 198 million kilometers per second. Huo ndio mfano wa speed anayoenda Ibilisi kuondoka mahala muumini yuko ambaye aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatamka akasema audhu billahi minashaitani rajim. Kwa hivyo ukimwona yeyote anayeshindwa kusema audhu billahi minashaitani rajim, basi huyu ni miongoni mwa Ibilisi. Lakini yule amejaliwa na Mwenyezi Mungu akawa miongoni mwa muuminini wal muminati, anapoiona ishara ya Ibilisi anakuwa mwepesi kutamka audhu billahi minashaitani rajim. Na unaposoma maneno ya Mwenyezi Mungu vile vile unajikinga na huyo Ibilisi na anakuondokea. Na utakapokuwa ukiyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, aya za Qur'ani zinaingia kwenye roho yako, kwenye akili zako, kwenye kifua yako, kisha unaweka katika vitendo, una implement katika maisha yako.
Naam, shukran sana shehe wetu. Naona dakika kweli za songa na maswali mengi kama ulivyosema yamewiana, yani umetoa jibu kwa pamoja.
Naam. Naam, naam.
Lakini hapo kwa kulaani shetani, kwa huyo ambaye labda lafudhi yake, huyo ambaye amesilimu anashindwa kutamka kwa sababu ya hajui yale maneno, vipi sasa?
Ndio. Naam, naam. Naam. Ndio. Kwa kweli hapa tunaambiwa yule Mwenyezi Mungu amemuandaa kuepuka na Ibilisi, huwa nafsi yake inakubali.
Naam.
Na chochote kile, ishara yoyote utakayoitumia kumlaani Ibilisi, kama utasema kwa lugha ya mama, ukiweza kusema kwa lugha ya Kiswahili, ukiweza kusema kwa Kiingereza, bado utakuwa na zile nguvu za kumuondosha Ibilisi katika makao yako au katika mamlaka yako.
Kulani.
Lakini ni vizuri sana ukiwa Muislamu unalitamka ile iliyoletwa na malaika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Shukran, rehma na amani zimfikie mtume wetu.
Naam.
Na naona Aisha ambaye amesilimu juzi anasema, anauliza kwani Yesu hakusulubiwa?
Naam.
Sasa sijui hilo utamjibu sasa ama utajumuisha na maswali mengine juma lijalo.
Kwa sababu muda huo hauturuhusu
Inahitaji jibu kwa upana.
kuanzia kwa Ibrahim Warwai, maswali yake, maandiko yake ametoa 22:7 na Yohana 6 na Isaya 1:13. Hiyo yote ninaweka kiporo mpaka wiki ijayo, mada hii inaendelea inshallah, na hapo ndio tutagusa swala la dada yetu Aisha.
Aisha, na ningependa kabla tukamilisha awamu rasmi utoe nasaha kwa wale wanaosilimu, kwa sababu kuna huyu Halima ambaye ana miaka 20 anaomba msaada, familia yake sasa haitaki, kisa na maana amesilimu.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Nasaha kwa jumla kwa huyu aliyesilimu anapitia mitihani kama hii.
Naam. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, napenda kuanza na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wa kwanza kabisa waliposilimu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye kupitia katika mitihani mingi na wao, kwa sababu kulikuwa na vita vikubwa, maadui wa Kiislamu walikuwa wengi, na ilibidi nabii wa Mwenyezi Mungu aweze kujificha na wale walisilimu kwa usalama wao ili waweze kuhifadhika. Halikuanza hivi sasa.
Naam.
Nikija kwangu mimi, mfano ulio hai, mimi nilitengana na baba yangu muda wa miaka 10.
Pole.
Nilikuwa darasa au kidato cha kwanza, form 1, na sikusoma tena mpaka hivi sasa. Lakini katika bidii yangu na historia yangu, alhamdulillah, tutaizungumza, nilijaliwa hivi, I am a professional lift engineer
Mashallah.
na niko hapa nafundisha. So you can imagine, hizo zote ni fadhila kutokana na ushindi wa kutoka kizani na kuingia katika nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli. Naam.
Kwa hivyo linalojiri hivi sasa ni kuwa wengi wanaosilimu wanapitia katika matatizo, na sisi wote tunahitaji kuwa na subira ya hali ya juu, na tunao mpango alhamdulillah ambao tutaanza kuangalia ni nani ambaye amepitia katika majanga haya na vipi tutamsaidia.
Hitaji. Naam. Naam.
Na shehe wetu Abu Muhammad ndio atakuwa mwenyekiti wa swala hili, na Mwenyezi Mungu akituwezesha inshallah takuwa na special program na tutafanya announcement, na tunaomba sana Mwenyezi Mungu akitujalia tutafanikisha.
Naam. Mungu awawezeshe.
Kwa hivyo hizi shida zitakuja kuisha. Wale ambao wanapitia katika mitihani tunaombea Mwenyezi Mungu awape subra, na huyu dada yetu mahala yuko tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe subra, na kama kuna mama yeyote ambaye anasikiliza tangazo hili ajitolelee kumuhifadhi huyu dada yetu angalau kwa muda wa miezi 3 peke yake.
Kweli. Naam.
Miezi 3 tutakuwa tumepata njia ima ya kumpeleka shuleni kama atakuwa yuko tayari kwenda kusoma.
Kwa kweli. Bila.
Na najua vile vile Ustadha Aisha Wangare nafikiri yuko pale kwenye redio anasikiliza, au mume wake, naomba hizo habari zimfikie ili tuone kama huyu dada anaweza kupata hifadhi, na tutaendelea kufuatilia vile vile tuone namna tutamsaidia aondoke katika hizo mitihani ambazo yuko ndani. Na Mwenyezi Mungu atatuwezesha na tutafaulu na ushindi tutakuwa nao inshallah.
Bila shaka.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana shehe wetu mpendwa msikilizaji, tunakushukuru kwa kujumuika nasi kuanzia mwanzo hadi sasa tamati. Majaliwa utapata fursa nyingine ya kuungana na shehe wetu juma lijalo, Jumatatu kuanzia saa 5 hadi mwendo wa saa 6. Na kama alivyosema, subira, subira jambo la heri, tuzidishe subra na usiwahi kata tamaa na rehema zake Mwenyezi Mungu. Maasalam, tuwajibike, twende tuswali, tuswali kwa wakati. Jina langu ni Madina Eid.
فصرت حب الناس لقلوب المسلمين، بنت أبي بكر.
Toka hapa please.